Katika somo letu la leo tunakwenda kujifunza namna ya kutafuta refractive index tena kwa kutumia kanuni nyingine ya tofauti na zile ambazo zimetangulia. So it is very very interesting. Lakini kikubwa unachotakiwa kujua katika somo hili ni kwamba ukiwa na container ambayo imejaa liquid, if you have this container having the liquid, ukiwa na container ambayo imejaa liquid, it has got a certain liquid like this, alafu ukawa na kitu kiko huku chini, this is an object, kwa sababu mwanga huwa unasafiri, ulitakiwa uje huku, lakini kwa sababu ya refraction unahamia, mwanga huo unapinda, kwa hiyo kitu kinaonekana kiko hapa. Kwa hiyo utakuwa na kitu kinaitwa real depth. Real depth yani ni kile kina halisi kuanzia at the bottom kwenda kwenye uso wa container, na una kitu kinaitwa apparent depth, ambayo apparent depth ni kawaida ni pale kitu kinapoonekana tunaita apparent depth. Kwa hiyo ndivyo ulivyo, this is apparent depth. Kwa hiyo kwa sababu ya refraction ya light, badala uone kitu kiko chini, it seems to be a little bit, it appear to be in another side or another place, a little bit high. Kwa hiyo ndiyo knowledge ambayo tunakwenda kuitafuta. Kwa hiyo sasa ili upate refractive index unatakiwa uchukue real depth ugawanye kwa apparent depth. That is, for example, you may see a coin at the bottom of a jar of glycerin. Assume this is a glycerin. Assume this is a glycerin liquid. Assume that is a glycerin liquid. A coin. This, assume this is coin. Assume this is coin now. This coin appears to be this. It appears to be this. It is not really, inaonekana ipo hapo lakini kimsingi haiko hapo. So now apparent, this apparent is almost 13.2 centimeter, ambapo kimsingi haiko hapo. Calculate the column of the glycerin. Tafuta sasa kina cha glycerin, given that refractive index of glycerin is equal to 1.47. Kwa hiyo refractive index wakati mwanga unasafiri kutoka kwenye air kuja kwenye glycerin. So solution data given, namna ya kuweza kufanya hili swali. Tumepewa apparent depth ambayo kikawaida huwa inawakilishwa na h ndogo, denoted by small h, is equal to 13.2 cm. Also you have given a refractive index wakati mwanga, I mean, unasafiri kutoka kwenye air kwenda kwenye glycerin. Glycerin is equal to 1.47. What will be the real depth? Tunachotakiwa ni kutafuta real depth hapo, ambayo kimsingi inawakilishwa na h kubwa, denoted by capital H. So from the formula refractive index is equal to real depth which is h divided by apparent depth ambayo ina denoted by small h. So we may see 1.47 is equal to h over 13.2 centimeter. So finally you can cross get h is equal to 1.47 times 13.2 centimeter. So finally you can get a real depth, h is equal to 19.4 centimeter. So this is how, hivi ndivyo ambavyo unaweza kufanya kutafuta refractive index kwa kutumia another formula. Kwa hiyo kanuni ambayo tunakwenda kuitumia ni apparent depth, I mean refractive depth is equal to real depth ambayo inawakilishwa na capital H Over apparent depth, over apparent depth. This is the apparent depth. Kina ambacho sio halisi. Kwa hiyo unachukua kina halisi unagawanya na kina ambacho sio halisi. So you may see a coin is at the bottom of a jar of glycerin appears to be. Hii shilingi inaonekana iko hapa. Kwa kama inaonekana it means kiuhalisia sipo ambapo inatakiwa kuonekana. So this inakuwa ni apparent depth. Hii inaitwa apparent depth, maana ni ile inayoonekana iko hapo, lakini kimsingi sio sehemu yake. So before the surface of the glycerin. Calculate the column of the glycerin. Tafuta kile kina halisi cha glycerin. Hii liquid humu ndani ni glycerin. Kwa hiyo tafuta kina halisi. Kwa hiyo ukipata kina halisi ndio utakuwa umepata real depth. Given that refractive index ya glycerin is 1.47. So solution data given, what you have given, you have given apparent depth ambayo ni 13.2 cm. Pia tumepewa refractive index ni 1.47. What will be the real depth? Real depth sasa hapa itakuwa ni nini? Yaani kile kina halisi, eh? Kwa sababu mwanga huwa unapinda. Kutokana na mwanga kupinda ndio unasababisha hii shilingi ionekane sehemu ambapo sio sehemu yake. Sasa sisi tunataka kutafuta kina halisi. So ili upate hiyo, you know the formula. Refractive index is equal to real depth over apparent depth. Kwa hiyo unachukua kile kina halisi unagawanya kwa kina ambacho sicho halisi. So it will be 1.47 is equal to h over 13.2 centimeter. So h is equal to 4, I mean 1.47 times 13.2 centimeter. So finally unaweza kupata real depth sasa itaonekana hiyo hapo. So the column of the glycerin, the column of the glycerin. Now the column of the glycerin from here to here is almost 19.4 centimeter. 19.4 centimeter. Ndiyo kina halisi. Kwa hiyo hili ndio lengo la somo letu la leo. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Thanks.